Kwa niaba hiyo, na pia tumehudhuria uwanjani kumpokea Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo sisi tunaona jambo hili la kudumisha mila na tamaduni zilizo nzuri katika nchi yetu ni jambo zuri, kwa sababu ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, nimewaumbeni wanaume wanawake, waja'alnakum shu'uban wa qabaila, nikawafanya mataifa na makabila, litaarafu, ili mfahamiane. Inna akramakum inda Allahi atqakum, bora wenu mbele ya Mwenyezi Mungu ni mcha Mungu. Kwa hiyo swala la kuwa na makabila na mataifa ni jambo ambalo limeelezwa ndani ya Qur'ani, na leo kilichokuja kufanywa hapa ni kudumisha hiyo mila na utamaduni wa makabila yetu, na zile mila ambazo haziendani, hazina uharamu, haziendani tofauti na Uislamu, hizo mila hazina tatizo. Mila ambazo hazitakiwi ni zile ambazo zikavunja sheria ya Allah na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini Rais ameonyesha jambo kubwa sana, Mama Samia ambaye leo ameitwa Hangaya, tumpongeze kwa sababu atachokifanya Bwana Mtume amekisema. Mtume anasema hubbul watani minal iman, kupenda nchi, kupenda jamii yako, kupenda tamaduni yako ni katika imani. Kwa hiyo kitendo cha kuitangaza Tanzania duniani, tumeambia wako watu wa Hollywood hapa, maana yake kwa lugha nyingine Tanzania itajulikana na itaonekana dunia nzima. Hili ni jambo kubwa, tunampongeza Rais kuonyesha mapenzi makubwa kwa Tanzania anayoiongoza, mapenzi makubwa kwa Watanzania, lakini mapenzi makubwa kwa makabila ya Tanzania. Na umesikia msisitizo wake hapa ni kuendelea kulinda mila na tamaduni zetu zilizo nzuri. Haya ndio niliona mimi ya kusema katika wakati huu, na niwashukuru sana kwa ufuatiliaji wenu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.